Wananchi wa kijiji cha Kibaya kata ya Misima wilaya Handeni mkoani Tanga wamelalamikia uongozi wa eneo hilo kukwamisha ujenzi wa zahanati walioanzisha, na wanapohoji wanatishiwa kupelekwa polisi na kuwekwa ndani bila kupewa sababu ya kufanyiwa hivyo. Wakizungumza wakati wa kushiriki kuchimba msingi kwa ajili ya kuanza ujenzi huo, wananchi hao wamesema mtendaji wa kijiji hicho amekuwa akitumia ubabe katika kufanya maamuzi na wala hashirikishi wananchi, na yeyote ambaye atahoji anamtishia kumuweka ndani kwa sababu amehoji swala hilo.
Zahanati tunahitaji kwa sababu wakina mama wanateseka sana kwa kweli, lakini sisi tunachofanywa ni kuwajibishwa, sio kushirikishwa. Ukizungumza unaambiwa huyu kesho apigwe lock up, lakini kwa ajili ya kudai haki za wanakijiji cha Kibaya ni wanyonge, hawawezi kuzungumza.
Aidha, Mahija Saboto amesema wao kama wanawake wamekuwa ni waathirika wa mvutano huo, kwani wapo tayari kushiriki ujenzi wa zahanati, ila viongozi wao wa kijiji hasa mtendaji amekuwa akiwakwamisha.
Viongozi wanaokwamisha serikali ikiwezekana wahamishwe, hata tuletewe wengine, maana tunanyanyasika na hawajui kilio chetu wakina mama. Yaani ukionekana wewe unaonekana ukisema una mdomo sana. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, wakina mama tunanyanyasika, tunateseka.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amekiri kuwepo mvutano wa viongozi hao wa kijiji, huku mtendaji wa kijiji akihusika moja kwa moja, ambapo tayari serikali na chama wameshachukua hatua, kwani mvutano huo ulisababisha hata ofisi ya kijiji kufungwa.
Mwezi wa nne kulitokea tena mvutano mwingine ambao ulipelekea ofisi kufungwa, ambayo ulikuwa unamhusisha moja kwa moja na mwenyekiti wa kijiji. Tukawa tumekuja kamati ya siasa pamoja na mwenyekiti, tukafanya nao kikao wote kwa pamoja na tukatoa maelekezo siku hiyo ambayo tulikuja hapa, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 5. Tukaacha maagizo hapa kwamba kazi ianze.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla, ambaye alishiriki kuchimba msingi, akatoa agizo kwa viongozi wa wilaya na halmashauri kuchukua hatua kwa viongozi wote waliokwamisha ujenzi huo kwa miezi 3 sasa kuchukuliwa hatua.
Kama mtendaji wa kijiji hapa ameshakuwa haendani vizuri na wananchi, tafuteni njia kuhamisha mahala pengine, maana bila hivyo ila kila siku ni kutonga maji kwenye kinu. Kwa hiyo ni bora apelekwe eneo jingine, hapa aje mwingine. Na hii ni athari ya watendaji ya kukaa mahala pamoja kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Rais hapendi hata kuwaona viongozi hao, hapendi kabisa. Ubabe wa nini? Wewe unaongoza watu wenye akili, wenye maarifa, halafu kama watu wanakosea, wewe wajibu wako kama kiongozi, kama msimamizi, kama mtendaji wa serikali, mwite mtu, jamani, hapa hapana, hapa naona hatuendi sawa, njia nzuri ni hii. Mbona wananchi hawana shida yoyote?
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdurahmani amechangia jumla ya shilingi milioni 5.5 kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali vitakavyotumika kwenye ujenzi wa zahanati hiyo. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajab Asmani, Mwananchi Digital.